Sema pamoja tunajenga taifa letu. Kwa hiyo wataanzia juu kabisa, ishushwe hiyo pamoja tuione kati ya TRA na walipa kodi. Makofi na vigelegele pamoja. Huo ndio ushirikiano wa kweli kati ya TRA na mlipa kodi. Tunasema pamoja tunajenga taifa letu.
Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi ni Twakorumba Lebabas. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Arusha katika kuadhimisha wiki ya mteja wamekutana na wateja pamoja na wadau wao waliofika katika ofisi zao za mkoa wa Arusha kupata huduma mbalimbali na kunywa nao chai na kukata keki na kujipongeza pamoja na kuwashukuru kwa namna wanavyolipa kodi vizuri na kuufanya mkoa huo kuvuka malengo ya ukusanyaji wa kodi waliopangiwa na serikali. Hayo yamesemwa na Matthew Dismas, meneja msaidizi mkaguzi wa uhiari wa ulipaji kodi kwa niaba ya meneja wa TRA mkoa wa Arusha.
Nianze kwa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa mchango mkubwa kwa walipa kodi wetu. Kwanza kwa mwaka wa fedha uliopita 23/24 tumekuwa na mwaka mzuri ambao kiufanisi kama mkoa tuliweza kuvuka malengo yetu tuliyopangiwa na serikali. Kwa hiyo naomba tujipigie makofi sana walipa kodi. Lakini vile vile katika kota ya kwanza ya mwezi wa Julai mpaka Septemba tumeendelea kuwa na ufanisi mzuri na kuvuka malengo, kwanza kama mkoa kwa kishindo. Kwa hiyo naomba tujipigie tena makofi. Lakini sio kuvuka malengo tu, hata ukuaji wa mapato. Kwa haraka haraka mkoa umekuwa na ukuaji wa asilimia 34.08 kutoka kwenye makusanyo kama haya kipindi cha mwaka wa fedha uliopita. Haya ni mafanikio makubwa sana, naomba tujipigie makofi tena. Lakini si kwa mkoa tu, nafikiri sote kama tunafuatilia vyombo vya habari tumeona taarifa njema ya taasisi nzima kwa ujumla. Mwezi wa Septemba ni rekodi mpya, tumeweza kufanikiwa kukusanya makusanyo kwa trilioni 3 kama taasisi. Kwa kweli makubwa, lakini sio tu trilioni 3, kwa maana ya miezi yote mitatu mfululizo kama taasisi imevuka malengo. Kwa hiyo Arusha kwa maana ya sehemu ya mchango wa makusanyo hayo kwa nchi nzima, naomba tena tujipigie makofi kwa mchango. Yote hayo yasingewezekana kama sio kwa walipa kodi wetu kuitikia ule wajibu wa kisheria wa kulipa kodi kwa hiari. Hilo ndio la kwanza la muhimu. Lakini vile vile nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana wafanyakazi wa TRA mkoa wa kikodi Arusha kwa sababu ya huduma nzuri, maboresho yanayoendelea kufanyika kwenye ngazi ya mifumo. Sote tunafahamu mapinduzi makubwa sana, tumetoka mbali kwenye kukimbizana kuwasilisha ritani kwa njia ile ya makaratasi. Sasa karibu asilimia 70 ya ritani zote zinazowasilishwa TRA zinakuja kwa njia ya mfumo, lakini na huduma nyinginezo nyingi, na tunaendelea na maboresho hayo. Kwa hiyo wafanyakazi wa TRA pamoja na usaidizi mkubwa wa mifumo, nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana na kuwapongezea. Naomba kwa kweli tujipigie makofi. Tumekuwa na feedback nzuri nyingi, chache ambazo ni changamoto ambazo pia kama viongozi na kushirikiana na watumishi tumeendelea kuzitafutia majawabu tena kwa wakati, na kimsingi imesaidia sana kupunguza malalamiko kwa kiwango kikubwa. Lakini tusiwasahau wadau wetu mbalimbali waliowakilishwa hapa. Tunao wadau wengi sana, wengi sana. Wengi wako katika makundi tofauti tofauti, vyama vya wafanya biashara, vyama mbalimbali, washauri wa kodi, wakaguzi wa mahesabu, stakeholders mbalimbali, taasisi, mabenki na wengineo. Tuendelee pia kuwashukuru sana kwa sababu bila ya wao CRDB hapa akinifungia mlango kidogo tu hapa naweza nikapiga kelele kweli kweli.
Pamoja na wadau wengine na benki nyingine ambazo zimewasilishwa hapa. Kwa kweli tuwashukuru sana na tuwapigie makofi kwa namna ambavyo wamekuwa na mchango mkubwa katika mafanikio haya. Sote kwa pamoja naomba tuwapigie makofi. Walipa kodi tunaendelea kuwashukuru sana, lakini pia tuwaombe muendelee kutii sheria za kodi bila shuruti. Sote tunaona kazi kubwa inayoendelea kufanywa na serikali yetu inayoongozwa na Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita. Tunaona mambo mengi yanafanyika. Ni wahakikishie mambo yote hayo hasa kwenye mkoa wetu wa Arusha ni mafanikio au ni matokeo ya malipo haya ya kodi ambayo pengine tunayalipa kwa hiari. Kwa hiyo niendelee kuwaomba sana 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 walipa kodi kwenye yale majukumu makubwa manne ya kikodi, kwa maana ya usajili, wengi wetu tumeshajisajili, lakini uwasilishaji wa ritani, wengi wetu tunafahamu tunao majukumu ya kuwasilisha ritani za kila mwezi, lakini malipo ya kodi, lakini na uwasilishaji wa taarifa sahihi za kodi. Zaidi pia niendelee kukumbusha matumizi sahihi ya mashine za kutolea risiti kwa maana ya EFD. Tunafahamu kwamba ni kupitia utoaji wa risiti ulio sahihi, basi TRA inakuwa na nafasi nzuri ya kukadiria kodi iliyokuwa na usahihi. Kwa hiyo niendelee pia kuwakumbusha wajibu huo muhimu sana. Zaidi niendelee kuwakaribisha sana sana TRA, milango yetu iko wazi, na niendelee kuwakumbusha tena changamoto zozote tunazokutana nazo hasa kwenye ngazi za chini, ngazi ya afisa, basi mlipa kodi unao wajibu wa kuiwasilisha kwa ngazi inayofuata. Kama ni msimamizi wa kituo unaiwasilisha. Ukiona basi haijapata ufumbuzi, ruksa na milango yetu iko wazi, unaiwasilisha kwa meneja wasaidizi, wakati mwingine pia kwa meneja wa mkoa. Na ni kupitia utaratibu huu tumeendelea kutatua changamoto hizi kwa wakati, kupatia ufumbuzi changamoto, na wakati mwingine kurekebisha pale ambapo panahitaji marekebisho ya haraka. Utoaji wa elimu. Tunaona tunayo matukio mengi sana yanayoendelea mtaani, na hata sasa tumetoka kuzindua gari maalum ambayo itakuwa inapita mtaa kwa mtaa ikihamasisha ulipaji wa kodi wa hiari, ikitoa elimu. Yote ni kuhakikisha basi njia zote tunazozitumia katika ukusanyaji wa kodi basi ni zile njia rafiki ambazo zinahakikisha pia biashara zinaendelea. Niendelee kuwakaribisha tena. Tumeandaa kitu kidogo, naamini mlipa kodi leo akiingia hapa nadhani anaona mandhari ya tofauti kidogo kwa maana ya ofisi yenyewe, lakini vile vile tunatamani usiondoke hujapata chochote. Kwa hiyo kuna chochote tumeandaa kwa ajili ya walipa kodi, ni kidogo, lakini ni ishara ya shukrani kwa namna ambavyo mmeendelea kushirikiana nasi katika jambo hili muhimu, jambo la kitaifa, na wakati fulani tunasema jambo la kodi ni jambo letu. Jamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa upande wao, wadau na wateja wa TRA wameipongeza TRA kwa kuendeleza mahusiano mazuri baina yao.
Karibu.
Kwa jina naitwa Fakhruddin Tahir Ali Zaweri, ni tax consultant ya Hassan Ali Rutakyamilwa and Company. For the last mwaka 45 niko na TRA. 45 years, my half age, nilikuwa nimefanya kazi na kutoka kampuni tofauti, Coopers and Bridal, Coopers and Lybrand, Price Waterhouse Coopers sasa hivi, Penal Bellows Mwangi, nilikuwa na baadaye sasa hivi baadaye tuko in private practice with mwenzangu anaitwa Rutakyamirwa kutoka Mwanza, tuko pamoja for the last 45 years. Kwa hiyo mwaka hizo zote nashukuru, kwanza nashukuru kunipata heshima hiyo kama mgeni rasmi Address sisi kwenye wiki hiyo ya customer care service. Nashukuru sana, na kwenye hiyo muda hiyo yote, japo ilitokea kitu kili, lakini tumeweza kusolve na TRA manager kwa vizuri sana. Mpaka sasa sijapata shida yoyote na bado naendelea. Niombee tuendelee vizuri kwa mwaka hizi zote mbeleni pia. Na kama manager amesema, sisi na mwenzangu hapa pia amesema kama tuko link uhusiano nzuri sana kati ya TRA na taxpayers, na tumefanya kazi na nimeona kwa mwaka hizi zote tumefanya kazi vizuri sana, na tuombe tuendelee vizuri sana.
Kama nilivyotambulishwa, naitwa Melkizedek, ni mwakilishi wa mwenyekiti wa mkoa wa Arusha Tax Consultants, pia ni naibu wa katibu wa chama cha Tax Consultants Tanzania TATC. Kama mnavyotambua, Tax Consultants tunafanya kazi sana na watumishi wa TRA katika kuhakikisha kuna utendaji fanisi na kwenye kukusanya kodi na kushauri wateja ili kuweza kulipa kodi sahihi. Tunashukuru kwa ushirikiano tunaopokea, na kwa niaba ya kundi la wateja tunaowakilisha natanguliza shukrani zetu za dhati. Naomba ushirikiano huo uendelee na pia ufanyiwe maboresho pale inapowezekana. Kwa kuwa ni siku ya furaha, naomba niseme tunashukuru sana. Pamoja
Tunajenga taifa letu. Tunajenga taifa letu.
Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Ayub Kagembe, ni mkurugenzi wa Saleh Ocean Mart Limited. Nimeshukuru kwa kualikwa, lakini pia nishukuru sana mamlaka ya TRA kwa ushirikiano wanaofanya sasa hivi, si kama jinsi ilivyokuwa zamani. Tunalipa kodi kwa hiari tofauti na ilivyokuwa awali. Kwa hiyo chukueni moyo wenu. Niseme asanteni sana, nawashukuru.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.